Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Ah, Mr. Nde, vipi daddy?
Hapo poa, unajua hata unaona ni furaha tele. Yeah.
Hey, it was a game of two halves. Kila mtu ametumia half yake na Manchester inaonekana half yake wameitumia vizuri zaidi. First half wakakuwa chini, Palace ikashinda first half, second half Manchester wameshinda lakini na bao mbili. What's your take on game leo?
Okay, mimi naweza sema is a very good game na leo ilikuwa formation ya 4-3-4-3 against 4-3-4-3 ya D-Day. Juu ukiangalia Palace wanacheza defense tatu, mid nne, attacking watu watatu. The same to Amorim. Sasa mimi nimeona game vizuri. Manchester kidogo first half, kusema tu kweli kama Manchester United fan, hii January itabidi tu tuingie kwa soko tutafute midfielder. Juu ukiangalia bench yetu, Ugarte angeanza hii mpira, akina kwambia Crystal Palace wangetuchapa hata bao nne. Unaona wazae ndio wako midfield, hakuna option. Yaani Manchester pale kuna wachezaji wengine hata wakiingia kwa exam room, umpe exam ati sasa hii ndio exam na marking scheme, kutransfer tu ndio unafanya hivi, bado watakopi hadi jina hiyo marking scheme. Kuna players wengi inafanya Manchester United we are in a situation of heart surgery. Kama we si fan hivi hivi utahama Manchester United, lakini kama we ni original ndio tutakufa juu Manchester ilishatengeneza jina. Hiyo ni ukweli na hatutaki kuongelea hivyo. Ukiangalia Crystal Palace game yenye wamecheza, mi naweza sema wamejaribu juu kucheza Thursday ucheze Sunday, yani kurelax siku moja tu is a congratulation to them. Is timu yenye iko on form, wanachapa kila timu, hawataki kujua we ni timu kubwa ama we ni timu ndogo, wanakuja wakikujanga. First half wametupeleka, lakini second half nimeona kama Amorim na Bruno ameongea na players, wametuliza mpira vizuri na tumetumia tu opportunity yetu. Hiyo ni mind ya Bruno. Juu tungecheza ile long passes au watu ni warefu nyuma, hatuwezi pita. Na Zirkzee controlling mpira bado ni mbovu, hata even though amefunga bao ingine noma sana kwa angle tight hadi kipa akatoa kofia. Sasa inamaanisha angepiga ingine, kipa angetoa ngodha na angebaki uchi. Sasa sijui tungefanya nini. Sasa Zirkzee, hizo mpira ukifunga hivyo, tutakupeleka Chelsea ufunge washinde Arsenal.
Hii mechi tumpe nani man of the match?
Mi upande wangu nitapea Bruno even though hajafunga lakini ako na assist. Bruno ndio kila kitu Manchester. Akisema hii foul tupige hivi, Mount akamwambia tuanze hivi, Bruno akampea. So unaona bao hadi players wa nini Crystal Palace bado wana complain, refa hii ni nini gani, lakini mpira sa shaingia. Hiyo ndio winning team na hivyo ndio mpira mtu ana win matches zake. Na tukiendelea hivi, mi naomba Amorim, ongea na players. We are in a chance of finishing top 4. If we cannot use this opportunity, where will we be? 'Cause ukiangalia tunacheza weekend to weekend. Tujitume. Next game tunataka hiyo momentum. Utaona Manchester wanadharau West Ham, alafu utapata West Ham wanaokota point 3, of which mimi hiyo kitu inanibo. Yani game ya Monday, kama ingekuwa maombi yangu, hii wiki ingekuwa international break. Juu kitu yenye nimeona hii wiki ni maajabu ya Musa. Mimi nitasema hivyo, lakini before nimalize, mimi ni wa Manchester die hard, lakini naomba kama mnataka Zirkzee ndio mtumie mchape Arsenal, please Chelsea, tunaleta Zirkzee, amemaliza kucheza, anakuja hapo Stamford Bridge, mfunge hao wanyonge, ili watu waangalie tu hivi. Sitaki hao waende. Hiyo point 9 ni hiyo gap itakuwa mingi sana.